Nderemo, vifijo na vigelegele vilivyotawala kwenye uwanja wa Namfua mjini Singida baada ya kumalizika kwa mchezo wa nusu fainali kati ya Singida United na JKT Tanzania, na mchezo huo kumalizika kwa Singida kushinda mabao 2-1 na kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kocha wa JKT Tanzania Bakari Shime anasema ameshangazwa na jinsi timu ya Singida United ilivyotafutiwa ushindi baada ya kuongezwa dakika 30 za nyongeza, kinyume na uamuzi wa kikao cha maandalizi ya mchezo huo.
Cha ajabu ni kwamba mara baada ya dakika 90 imekuja kanuni kwamba lazima mpira uwe dakika 120. So tulijipanga kimipango yetu kuza dakika 90 na tulifanikiwa kwenye hiyo game. Tulijipanga kwenda kwenye penalty sababu tuliamini tungeweza kuondoa Singida, lakini cha kushangaza ni kwamba waamuzi na mechi commissioner wameamua vinginevyo. Kwa hiyo timu yangu haikutoka, isipokuwa maamuzi ya uongozi ndio ametoa timu yangu.
Mashabiki wa Singida United wakiongozwa na waziri wa mambo ya ndani Daktari Mwigulu Nchemba wanasema hii ni zamu ya Singida kuwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa.
Wanakula sukari yote na mashamba yale ya miwa yote watafyeka wapande alizeti. Ndicho walichonaambia. Kwa hiyo mechi ya fainali wanaenda kushinda.
Kweli tutajipanga uzuri kwa ajili ya final, maana nia yetu sio kwenda kufuzu tu, sisi tunataka tuchukue ubingwa tuende tukafuzu mashindano.
Ndio tunawaambia hivi Mtibwa hivi watajua kama walitufunga kweli au walibahatisha. Lakini ile mechi ya kutufunga. Wasubirie hii ndio finali, ile ilikuwa.
Matokeo hayo, Singida United imetinga hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho na itacheza na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta mjini Arusha mwezi ujao. Malio CHETO, TBC, Singida.